Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu ambao mnaweza kutuona kupitia mkanda huu wa video ya Tauhid ambayo ipo wakati huu katika msafara wa kuelekea huko Jeddah, Saudi Arabia. Hivi sasa tuko katikati ya mwendo na kama mnavyoona mahujaji ambao wapo katika Saudi Airline tayari wametulia katika sehemu zao wakisubiri kufikia katika maeneo ya miqat ambako huko watakapofika wataweza kuhirimia na kuweza kufanya talbia zile, yani labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Hizo zitakuwa zinafuata mara baada ya kutolewa taarifa ya kwamba tumefika katika miqat. Kama tunavyojua miqati hizi ni zile ambazo amezitangaza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hizi ziko tano. Ziko miqati ambazo kwa wale ambao wanaishi katika maeneo haya na haya na haya na haya ndiko sehemu ambazo wanapitia, lakini kwa wale ambao tupo katika anga wakati huu, basi tukifika katika maeneo husika huwa tunapata taarifa ya kwamba sasa tumekurubia miqat, na kila mmoja huwa amekaa tayari kwa ajili ya kuanza kutia nia. Na hizi nia kama tunavyoambiwa kwamba ziko kwa namna mbili. Kuna nia ya kutia wewe mwenyewe ambayo unakwenda kufanya ibada ya hija, na kuna nia ambayo unaitoa kwa ajili ya yule ambaye unakwenda kumfanyia ibada hiyo ya hija. Hii hutakiwa asisahau yule ambaye amejiandaa kwa ajili ya ibada hii kwa kujifanyia mwenyewe au kumfanyia yule ambaye amekusudia kumfanyia. Sasa hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu unapoanza, hasa wale ambao tunafanya hija hii ya tamattu, basi ni muhimu sana kukumbuka kwamba unapotia nia ya tamattu uhakikishe kwamba unatia nia ya umra kwanza, na baadaye ikifika mwezi 8 yani ya tarwiya, basi utafanya nia ya pili ambayo nia hiyo itakuwa inahusika na hija. Kwa hiyo hakuna haja kwa hujaji kutia maelezo mengi sana katika kutia nia, inamtosha kusema labbaika umra, na kama anataka kumfanyia mtu basi anasema labbaika umra an fulani bin fulani au binti fulani. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu, na wakati kama huu katika kitulivu kama hichi tukiwa katika ndege hii ya Saudi Airline, ni kitu cha kuzingatia kila mmoja kutafakari kwamba utafika wakati wa kuambiwa sasa tumefika katika miqat, basi atie nia ya kujikumbusha. Haya tunayasema kwa wale ambao wanatuangalia kwa wakati huu ambapo tutasema kwamba tumeimaliza ile ibada ya hija, basi tutaangalia watu. Lakini sasa hivi ni kwamba tunazungumza tukiwa tunaizungumzia hii hali ambayo kama kawaida tumekuwa na uzoefu nayo ya kutia nia tukiwa katika msafara kama huu. Hali kama mnavyoiona, mahujaji wote wako watulivu hivi sasa hivi, wapo kina mama wengi tu, wako na kina baba ambao wote wamekusudia kwenda katika ibada hii ya hija. Kama tunavyojua neno hija linahusiana na kukusudia, na kukusudia kitu gani? Unakusudia ile nyumba tukufu au nyumba takatifu iliyoko huko Makkatil Mukarrama. Hii ndiyo hali ambayo mnaiona ndani ya ndege. Kila hujaji amekaa kwa makini kabisa, akikusudia kwamba aweze kulikamilisha lile ambalo amelikusudia. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik tuweze kufika salama katika safari yetu hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia, huyu ni Sheikh Mohamed Suleimani, ni mfasiri maarufu wa Qur'ani nchini Tanzania ambaye tuko naye katika msafara huu leo tarehe 18 mwezi huu wa saba mwaka 2000 mwezi wa sita mwaka 2023, ambapo kama mnavyoona mahujaji mbalimbali toka Tanzania ambapo wanaelekea katika mji mtukufu wa Maka kwa ajili ya ibada ya hija. Ni mahujaji wa taasisi mbalimbali hapa tuko nao katika msafara huu. Naye Sheikh Machalenga hapa, safari imeshaanza, una chochote cha kuambia wananchi?
Tunashukuru alhamdulillah, safari imeanza na tunakwenda vizuri. Katika msafara huu kuna taasisi tatu: Tauhid, Na I Travel na Ibn Battuta. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na tukiwa ni ndugu moja wenye kushirikiana. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe msafara huu salama, tukatekeleze ibada hii ya hija. Wageni wa Mwenyezi Mungu waliomo ndani ya msafara huu wana shauku kubwa wafike Makka ili kwenda kutekeleza ibada ya hija hii. Inshallah kuna mengi ya kuzungumza, lakini muda ukifika tutayazungumza insha Allah.
Mpenzi mtazamaji, ni Sheikh Yusuf Machalenga, huyu ni kiongozi wa IT Travel ambao tuko nao katika msafara huu kuelekea katika mji mtukufu wa Maka. Ni ndege kubwa hii imebeba watu karibuni 300 kama mnavyoona, siti zinakwenda siti 4, siti 6. Mahujaji mbalimbali wa taasisi ya Tauhidi na taasisi zingine tuko nao katika msafara huu. Mmoja kati ya mtu maarufu hapa tuko naye hapa kutoka katika mji wa Mtwara.
Naam.
Shika maiki mwenyewe. Uwe nani?
Mimi naitwa Maalim Rashid na Mchambe kutoka halmashauri ya manispaa ya Mtwara. Ninaelekea Maka, Saudi Arabia kushiriki ibada ya hija nikiwa nasafirishwa na taasisi ya Tauhid Network Development, Tauhid Development Network. Tuko kwenye
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Abdalla Saini Mbarak. Tunaelekea Maka kwa ajili ya ibada ya hija. Tumeondoka na taasisi ya Tauhidi Development Network.
Hija yako ya ngapi labda?
Mimi hija yangu ya kwanza, na washauri wale ambao hawajaenda waeke nia. Kuja haji sio hela, uwe na nia tu, Allah atakujalia kwa ajili ya nia yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji, ndege ni kubwa, ndege ni kubwa, ndege ni kubwa, mashallah, niko ndani ya ndege, ndege ni kubwa na ndege iko juu juu sana, ambapo hivi sasa karibuni masaa 3 toka tumetoka katika nchi ya Tanzania, tuko hewani. Hivyo bado tunaelekea, muda si mrefu tutaelekea katika kuanza kutia nia, ambapo tutaelekezwa na marubani.
Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Nawaitu al-umra ahramtu biha lillahi ta'ala. Allahumma fayassirha li wa taqabbalha minni. Labbaik Allahumma bil umra. Anomfanyia mtu amtaja jina, labbaik Allahumma bil umra. Sema amin, mtaja yule jina huyo unomfanyia hija. Labbaik Allahumma bil umra. Amin, mtaja jina mara ya mwisho, labbaik Allahumma bil umra. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Now.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ndio tunashuka katika mji wa Jidda nchini Saudi Arabia, ambapo tumetembea zaidi ya masaa 4 na dakika 10, ambapo tumeondoka muda wa saa 1:30, tumefika saa 5 na dakika 40. Ndege ndio imetua rasmi. Hivi sasa tunashuka kuelekea katika taratibu za migration. Popote pale mlipo mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii, ni taasisi zaidi ya 3 zimesafiri leo kutoka katika nchi ya Tanzania. Tumetoka katika nchi ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, ni mimi Saimu Gwao nikiripoti katika mji wa Jidda huu, ambapo sasa kina mama ndio wanashuka taratibu mdogo mdogo na watu wengine tayari kwa ajili ya maandalizi ya taratibu za migration. Ni mahujaji wa taasisi ya Tauhidi na mahujaji wengine, ambapo kama mnavyoona wanashuka katika mji wa Jidda nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kuanza rasmi ibada ya hija, ambapo wanatarajiwa kuanza ibada ya Umra.